Serikali imesaini mkataba na kampuni ya Chico ya nchini China kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya Kibondo hadi Mabamba kwa kiwango cha lami yenye urefu wa zaidi ya kilomita 47. Zoezi la kusainiwa kwa mkataba huo limefanyika wilayani Kibondo mkoani Kigoma na kushuhudiwa na Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa, akisema kwamba kiu ya serikali ni kuona mkoa wa Kigoma unafunguka ili kurahisisha shughuli za kiuchumi kwa wananchi. Mkataba huo umesainiwa wazi mbele ya wananchi, kazi ikitarajiwa kufanyika kwa kipindi cha miezi 24 kwa gharama ya shilingi bilioni 63.5. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa anasema ubora na muda uliopangwa lazima uzingatiwe ili safari ya kuifungua Kigoma iweze kutimia kwa wakati. Ali Dreams TZA anatupa taarifa zaidi. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Na mkandarasi aliyepatikana baada ya tathmini hiyo ni kampuni inayoitwa China Henan International Corporation Group Company Limited, au kwa kifupi imezoeleka kwa jina la Chico ya kutoka China, na mradi huu utajengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 63 milioni 755 laki 650 na 544. Na hii gharama, Mheshimiwa Waziri, haihusishi VAT, haijumuishi VAT. VAT ambayo itasamehewa na serikali ni kiasi cha shilingi bilioni 11 milioni 150 laki 433 na shilingi 98. Muda wa utekelezaji wa mradi huu utakuwa ni miezi 24, yani miaka miwili, na muda wa uangalizi baada ya kukamilisha mradi itakuwa ni miezi 12, yani mwaka mmoja.
Madhumuni ya ujenzi wa barabara hii ni kuwaondolea wananchi kero ya usafiri wa barabara. Barabara hii ni sehemu ya mtandao wa barabara muhimu za nchi yetu na inaunganisha mkoa wa Kigoma na Geita na Kagera. Barabara hii itakapokamilika itachochea shughuli za kiuchumi kama vile usafirishaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo mazao mbalimbali ya chakula na biashara, mazao ya misitu na shughuli za kijamii kwa ujumla. Pia mradi huu utasaidia sana kutengeneza ajira kwa wananchi wetu wakati wa ujenzi utakapoanza. Na ninategemea vijana watakaoajiriwa kwenye mradi huu asilimia kubwa watatoka kwenye wilaya ya Kibondo. Si mategemeo yangu tu, hayo ni maelekezo. Ujenzi huu wa barabara hii utafanyika kwa kutumia pesa zetu za ndani kwa 100%. Kama nilivyosema, tuendelee na tuendelee kumwombea Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayofanya na kwa upendo mkubwa alionao kwa wananchi wa Kibondo na Watanzania kwa ujumla. Ujenzi huu utapokamilika utarahisisha kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi na kijamii kwa wananchi wanaoishi maeneo ya Kibondo na mkoa wa Kigoma kwa ujumla. Ujenzi wa barabara hii ni juhudi ya mkakati wa serikali ya awamu ya sita kuboresha miundombinu ya barabara. Kama alivyosema mtendaji mkuu kwamba ujenzi wa barabara hii utagharimu takriban shilingi bilioni 63.755 bila kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, na mkandarasi ni Chico.
Kazi hii kubwa inayofanywa na serikali ya awamu ya sita katika miundombinu ya usafiri na usafirishaji imerahisisha suala la usafiri, usafirishaji wa bidhaa na huduma, lakini pia imefungua biashara pamoja na masoko hususan kwa wakulima wetu kwa kupunguza gharama za kuyasafirisha mazao na kuyafikisha sokoni kwa urahisi. Aidha, wananchi wa Kigoma sasa wanapata fursa ya kuchagua kusafiri kwa treni, kusafiri kwa mabasi au kusafiri kwa ndege kuja na kutoka Kigoma, tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Mheshimiwa Waziri, tuliposhuhudia utiaji saini wa ujenzi wa barabara hii ya Kibondo hadi Mabamba kwa kiwango cha lami, tunaiona nia na dhamira njema ya serikali ya awamu ya sita ambayo imekusudia kufungua mkoa wa Kigoma ndani na nje ya nchi na kufanya kuwa lango na kitovu cha biashara na viwanda. Ikumbuke kuwa mkoa wa Kigoma una fursa katika ukanda wa maziwa makuu, Jumuiya ya Afrika Mashariki na pia Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika kwa maana ya SADC. Hii kwetu Kigoma ni fursa kwa wananchi kutumia miundombinu hii kukuza uchumi wa mtu mmoja mmoja, Lakini pia uchumi wa taifa kwa ujumla.
Kwa hiyo ndugu zanguni, hii ni fursa kwetu. Lakini Mheshimiwa Waziri, nakuomba kama ulivyosema, umesema kidogo juu juu. Mimi naomba kabla hata hawajaanza ujenzi wakumbuke kwanza watu wapewe maslahi yao. Maana yake hii kitu ni tatizo. Watu wengi wamengojea, lishapigwa namba. Nilizungumza siku moja na mtendaji mkuu wa TANROADS, nilimpigia simu. Akaniambia mzee, nakuja kupitia kwa Mr. Choma. Mr. Choma akasema hatujapiga namba lakini tumeweka michoro. Sawa, yote ni ngiri na nguruwe tu, nataka kubomoa. Wewe walipe watu tu basi, watu waingie kwenye mambo yao mengine.
Ndugu zangu wana Muhambwe, mazuri ya hiyo barabara yameshaongelewa. Ukiongea kilomita 47 unaweza ukaona kama jambo rahisi, lakini bilioni 63 kwa ajili yetu Muhambwe tu sio kazi ndogo. Kwa kweli tunamshukuru sana Rais kwa sababu ametekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ukurasa wa 47 unasema tujenge barabara hii, na yeye amefanya kwa vitendo. Hiyo ni kazi ya Chama cha Mapinduzi. Na jukumu letu wananchi wa Muhambwe ni kuitunza hii miundombinu, ni kutoa ushirikiano wa utekelezaji, maana tunafahamu changamoto za utekelezaji wa barabara ni nyingi. Naomba wananchi wa Muhambwe tutoe ushirikiano kwa wakandarasi wanapotimiza hii kazi yao ili kazi iende vizuri.
Kwa jina naitwa Flora Elemani. Mimi kwa kweli kuhusu barabara nimefurahia sana, kwa sababu tulikuwa tunashindwa kwenda kufanya biashara kwenye masoko ya ujirani. Ukizingatia huku kwetu mvua zikinyesha, yani magari inakuwa ni shida sana kupita barabarani. Kwa hiyo akituwekea lami naona itakuwa ni vizuri zaidi na hatutashindwa kwenda kufanya biashara zetu hata nchi jirani mpaka Burundi nafikiri tutafika kufanya biashara zetu. Tunashukuru sana Mama Samia kwa huduma hii ya barabara ya lami.
Kwa jina naitwa Watatu Abdalla Muhanuka. Kwa tunapata shida sana, kama vile ukipata mgonjwa kumfikisha mpaka hospitali ilikuwa ni shida. Kwa hivyo itakuwa ni wepesi sana ukiwa na mgonjwa wako unamfikisha mapema sana na kupata tiba mapema.
Mimi naitwa Anselmo Nathanael Matabaro, ni mwenyekiti wa Chadema Kibondo. Tumeshuhudia mkataba muhimu kabisa wa barabara ya lami kutoka Kibondo mjini kwenda Mabamba, kilomita 47. Ni muhimu kwa barabara hii kwa sababu inaunganisha Kibondo na nchi ya Tanzania na Burundi. Na italeta manufaa makubwa kwa sababu sasa Kibondo na Tanzania tutakuwa tumefunguka kwa nchi jirani. Ziko faida nyingi za barabara hii, lakini pia tunamheshimu na kumshukuru Mheshimiwa Rais kama Chadema kwa uamuzi wake, kwa sababu hiki ni chama cha maendeleo, sio chama cha kupinga maendeleo. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais hasa kwa awamu ya 5 na awamu ya 6 anayoongozwa na Samia Suluhu Hassan kwa uamuzi makini wa kuleta maendeleo kwa wanakigoma, hasa kwa Kibondo.